Sheria au mswada huu wa maboresho ya sheria ya vyama vya siasa ni mswada ambao kwa ujumla wake umebeba vipengele vingi na masuala mengi ya msingi kwa ajili ya mustakabali mzuri wa taifa letu na amani ya taifa letu la Tanzania, na kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu, lakini pia tunaimarisha misingi ya uwazi na uwajibikaji katika vyama vyetu vya siasa tulivyo navyo hapa nchini. Pamoja na mambo hayo mazuri ya mswada huu wa maboresho ya sheria ya vyama vya siasa, yako maeneo matatu ningependa pia kuyatolea maoni yangu ambayo ninayatazama ya kwamba hayajakaa sawa sawa. Eneo la kwanza, ukisoma kifungu cha 3 cha mswada huu, kifungu hiki cha 3 kinaongeza kifungu cha 5 kwenye kifungu cha 4 cha sheria ya msingi ya vyama vya siasa. Sasa ukisoma kipengele C kinasema, without prejudice to subsection 4, the functions of the office of the registrar shall be to monitor intra-party elections and the nomination process. Maana yake ni kwamba msajili sasa anapewa mamlaka ya kufuatilia na kutazama masuala mazima ya chaguzi za vyama ya ndani na masuala ya uteuzi ndani ya vyama. Maana yake kama ni CCM wana uchaguzi wa mwenyekiti wa CCM taifa, msajili wa vyama vya siasa amepewa haki ya kufuatilia kuona nini ambacho kinaendelea kwenye huo uchaguzi na kama hatua na taratibu zimefuatwa. Lakini pia kama kuna masuala ya uteuzi, sijui wabunge wa viti maalum, wagombea ubunge kwenye majimbo mbalimbali, sasa msajili wa vyama vya siasa anapewa rungu ya kufuatilia kuona kama taratibu zimefuatwa. Jambo hili ni jema sana. Ni jema, litaleta uwazi na uwajibikaji katika hii michakato. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba kipengele hiki kipate ufafanuzi wa kina, ama kwenye sheria yenyewe au kwenye kanuni ambazo waziri atazitunga. Lazima kanuni au sheria ifafanue ni namna gani msajili atafanya usimamizi huu au ufuatiliaji, this monitoring kwenye hivi vyama vya siasa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni juu ya kipengele ambacho ni kifungu cha 5 cha mswada huu. Kifungu cha 5 cha mswada huu kinatoa maelekezo ya kwamba vyama, mtu yoyote au taasisi yoyote ambayo inataka kuendesha mafunzo kwenye vyama vya siasa inapaswa kutoa taarifa kwa msajili, na msajili wa vyama vya siasa anaweza akazuia mafunzo hayo. Sasa jambo hili najua linalenga kusimamia mafunzo ambayo yanatolewa kwenye vyama vya siasa na wanasiasa au wanachama vyama vyao vya siasa, ili kusiwe kuna mafunzo ambayo wakati mwingine yanakwenda kuvunja umoja, mshikamano na mustakabali mwema wa taifa letu. Hili ni jambo jema, lakini maoni yangu kifungu hiki bado kiko hewani sana, akijaingia kwa kina kuchambua ni namna gani kifungu hiki ama nia hii njema itatekelezwa. Moja, sheria inasema a person or institution registered within or outside the United Republic of Tanzania wishing to conduct civic education or any kind of capacity building training or initiative to a political party. Sasa swali ambalo najiuliza, mkanganyiko uliopo, neno institutions halijatolewa maana yake kwenye kifungu cha tafasiri. Hii neno institution linajumuisha pamoja na vyama vyenyewe vya siasa. Kwa sababu kama inajumuisha na vyama vya siasa, maana yake ni kwamba hata mafunzo yatakayoandaliwa na vyama vyenyewe ndani watapaswa kutoa taarifa kwa msajili. Lakini kama haijumuishi vyama vya siasa, mathalan inalenga mtu ambaye hayuko ndani ya chama cha siasa, anataka kutoa mafunzo ndani ya chama cha siasa, au taasisi ambayo si chama cha siasa lakini anataka kutoa mafunzo ndani ya chama cha siasa, lazima sheria hii iwe wazi. Lakini la pili, sheria hii haijaainisha sababu ambazo zitamuongoza msajili kuzuia mafunzo hayo. Sheria iweke wazi. Tusimwachie msajili uwanja mpana wa kutoa maamuzi Juu ya haki na mustakabali wa uendeshaji wa vyama vya siasa bila kumpa maelekezo kwenye sheria au kwenye kanuni. Tuelekeze na tuainishe kwamba atakapoleta yale maombi na yeye akafanya uchunguzi wake, akigundua kwenye mafunzo hayo kuna 1, 2, 3, 4, 5, basi azuie. Nje ya hapo asizuie. Tusimwache mtu au ofisi moja kufanya maamuzi ya mambo makubwa bila sheria kuainisha na kumpa mwelekeo. Jambo lingine katika kipengele hiki, sheria haijaweka wazi haki ya mtu ambaye ataathirika na maamuzi ya msajili kwenye ombi lake ambalo amelipeleka la kuomba kutoa mafunzo. Sasa lazima sheria iwe wazi. Kifungu kingine ambacho ndugu zangu ningependa nikitolee maoni ni kifungu cha 6. Kifungu cha 6 cha mswada huu kidogo nina mambo machache ambayo natamani kifanyiwe marekebisho. Kifungu hichi kinazuia, kinasema hivi, nikisome: no suit shall lie against the registrar, deputy registrar, director or other officers under the registrar for anything done or omitted to be done in good faith in the performance of any function under this act. Ndugu zangu, kifungu hiki hakina afya sana kwa mustakabali mzuri wa demokrasia na utawala bora. Mimi ni mwanasheria naelewa. Ukishatumia neno no suit, maana yake umempa kinga huyu mtu ya kutokushtakiwa. Hakuna mtu yote anaweza kwenda mahakamani. Ukienda mahakamani, upande wa serikali watakuwekea pingamizi ya kwamba kipengele kimezuia no suit against the registrar or deputy registrar or directors or any officer under the office of the registrar of political parties. Ndugu zangu, kifungu hiki kifanyiwe marekebisho, kwa sababu katika mazingira ya kawaida nia njema ni nani atakayeamua kwamba hii ni nia njema? Huyu mtendaji wa ofisi ya msajili amefanya kosa ambalo limemwathiri fulani. Huyu msajili atajitetea, atasema mimi nimefanya kwa nia njema. Huyu aliyeathirika atasema hapana, hujafanya kwa nia njema. Sasa lazima kuwe kuna chombo katikati ambacho ni mahakama kitakachoweza kuamua kwamba bwana, wewe umefanya kwa nia njema ama hujafanya kwa nia njema.